Eh bwana, sasa leo ndo nimekutana na lenyewe kwa Sheikh Maridhiya Zanzibar. Leo nimekutana na lenyewe la original, si yenu wa maboksi. Hii sasa ndo unaweza ukasema B moja. Tupo kwa Sheikh Maridhiya Zanzibar hapa. Kwa Sheikh Maridhiya Zanzibar. Hizi hapa ziko mbili. Hizi hapa nyumba. Hizi hapa nyumba. Maana wengine kama juzi mdogo wangu, siwezi kuongea chochote kwa sababu mdogo wangu ukaiposti. Leo niko kwa Sheikh Maridhiya, hizi hapa. Hizi hapa nalinga mimi tunaingia huku natoka huku. Hizi hapa zenyewe, original zenyewe ndani ya Zanzibar kwa Sheikh Maridhiya hizi hapa. Jamani, ujue mjini bwana, Mungu anaweza akakupa maneno, Mungu anaweza akakupa ufalme, Mungu anaweza akakupa nguvu na Mungu anaweza akakupa power. Hii inaitwa ni power. Hii sio nguvu, hii ni power kwa Sheikh Maridhiya. Sheikh, njoo bwana, vitu vyetu vya halali vya dua, njoo Sheikh wangu. Njoo. Ngoja umuone Sheikh Maridhiya mwenyewe. Yaani duniani narudia tena, Mungu anaweza kukupa maneno, anaweza kukupa akili, anaweza kukupa maarifa, anaweza kukupa nguvu, akukupa power. Sheikh, hongera sana.
Asante sana.
Ah, jamani jamani. Zakala zakala. Huyu ndio shehe wetu Maridhiya. Huyu ndio ufalme wake jamani. Sema kama hapa naambiwaje mlango ufungi kwa nguvu, ukiugusisha unajifunga wenyewe. Unasikia kazi?
Haya, ufunge. Ugusishe tu hapo hapo. Peleka tu kidogo.
Unaona kazi? Yaani Sheikh Maridhiya kanivumilia tu kwa sababu kaniita mtu wake. Mtu mwingine akimfokea, anaambia Dotto Magari, sema gari ya Isa tambua. Huu mlango ukifungua unaacha unajifunga wenyewe. Sheikh una maneno huyu. Eh bwana, yaani duniani hapa nikasema Mungu ndo kila kitu. Alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Kuna vijana wengine mitandaoni huko, hapa leo nimekuja kuonyesha ufalme bwana Doto, hizi hapa ziko mbili na zingine zipo. Sheikh, Mungu akuweke sana.
Asante sana.
Naenda kupata wazungu wanakuambia dina sasa hivi. Twendele samkone kwa Sheikh Maridhiya tunavyoenda kuchafua meza huko. Jamani acheni nyie. Kuna watu wanaolala na kuna watu wanaokoroma. Au unaweza kuambia wewe umejenga au umechafua kiwanja. Huyu ndo kajenga leo. Nyie wengine mnachafua kiwanja, nyumba miezi 6 kama za Isa. Hiyo nyumba pagare hilo. Isa, wewe unachafua viwanja, twende kuona watu waliojenga huko.
Kwanza kuna swimming pool ndani.
Jamani. He, njoo uone.
Swimming pool iko ndani.
Jamani. Hey! Huu ndio ufalme wa Sheikh Maridhiya. Hii ni swimming pool iko ndani. Jamani, mnaona mambo hayo? Hii ndio balaa Sheikh Maridhiya. Sio unajifanya unaishi ufalme. Huu ndio ufalme. Yaani hapa tuko nyumbani kwake Zanzibar. Hii ni sebuleni, kuna swimming pool ya watoto ya watu wazima. Sheikh, Mungu akuweke sana. Hakuna mtu tajiri yote bilionea aliyofanya ufalme huu kwenye maisha yake. Ni wewe ndio mtu wa kwanza. Nimetembea nchi zote. Wengi wanaweka swimming pool kwenye mabaa, wengi wanaweka swimming pool kwenye mashughuli huko, kwenye majumba yao kwa kuogelea. Lakini wewe umeonyesha matajiri. Swimming pool iko sebuleni kwako ndani. Ah, Sheikh Maridhiya wewe. Jamani, nakwambia kuna nguvu na power. Hii sio nguvu, hii ni power. Wewe unajiita tajiri unakaa Mbezi Beach. Wewe unajiita tajiri si unakaa Masaki. Sikutanieni, lakini nakuonyesheni maarifa. Unaona elimu dunia hii. Sio unajiita tajiri swimming pool na kuogelea sikli, una akili wewe. Eti unajiita tajiri swimming pool iko nje. Ipo sebuleni unapolala, ukiamka tunaiona. Ah, shehe. Mjifunze kupitia ustazi wetu Maridhiya. Ndani ya Zanzibar hiyo. Ndio ukiambiwa Zanzibar njoni mwekeze, fursa zipo. Angalia, zunguka Dar es Salaam nzima au mkoa wa Dar es Salaam. Hakuna bilionea aliyofanya hivi, ni Sheikh Maridhiya. Wote mwige, unajiita tajiri swimming pool umeweka jua dari kama hatufudengi. Acheni mambo yenu ya uongo. Huu sasa ndo hii ndio heshima ya pesa. Hii ndio heshima ya pesa. Maji yanarukaruka namna hii. Mshazoea maji kuona yanarukaruka hivi mahoteli makubwa ukienda una akili. Weka nyumbani kwako. Hata ukinisema mimi sina kitu ndo maisha yangu, nimekutana na wafalme wenyewe. Mshazoea mkiangalia hivi mnakuta mtu yuko Dubai, hii tuko Tanzania kwa mama Kizimkazi. Kwa Dr. Hussein Mwinyi ndani ya Zanzibar, ufalme huu upo kwenye majumba ya watu. Acheni bwana watu wa Dar es Salaam.
Mitano tena.
Mitano tena. Dr. Hussein Mwinyi mitano tena.
Mitano tena.
Mama Samia mitano tena.
Mitano tena.
Hakuna kama mama. Mnabisha, angalieni ufalme. Huyu ndio Dr. Maridhiya, tuko sebleni jamani. Kweli nimeamini kuna ekaeka na vishindo. Hivi vishindo si ekaeka. Jamani, kumbe tunazunguka huku kuna majumba swimming pool ziko sebleni. Nyie watu wa kufudenke mnajifanya wasomi. Wewe nimekaa India, nimekaa Marekani. Kwako kuna nini uwani? Zija kuweka mabanda ya kuku tu mwanga. Kwenda wasomi hai. Shemalizia. Twende bwana kwa nipe ufalme. Shehe, ujue usifanye mchezo. Usifanye mchezo ndani ya nyumba swimming pool iko sebleni. Jamani, sebule la Sheikh Maridhiya hii. Ziko mbili, kuna hii sebule ya kula, kuna ile sebule ya swimming pool. Haya, sasa wewe unajiita tajiri kwako umeweka. Acheni maneno maneno. Wewe ukipata kidogo kila mtu ajue.
Nakaa kwenye kiti hapa nasubiri dina sasa hizi. Wewe ukipata kidogo hela zako za kona kila mtu anajua. Na uache mambo yako kujiona tajiri, ukirudi unafunga vioo juu. Wenzi wote wako huku vioo wazi hawana tinted. Wewe ukitaka kurudi nyumbani mpaka uweke walinzi, kaja nani? Kakae pale njia panda, acha maisha ujanja ujanja, kuwa live tu.
Mwijaku umemwacha
Simtajie mtu huyo bwana ana lolote bwana. Mbona unataka kunikatisha spidi ya kuongea bwana? Unanitajia mtu huyo gorofa la kupewa. Gorofa la maboksi, mtu halali. Una gorofa unarudi kwako asubuhi. Kwa hiyo unalilipia kidogo kidogo. Niache bwana, niko na shehe wangu malizia hapa. Bwana shehe, ujue katika mambo yote umenipa pesa, lakini kuna vitu umenichanganya ujue. Swimming pool iko nyumbani, sebuleni.
Ndani. Ndani. Stara.
Eh?
Mashehe sisi watoto wake wako gendani.
Unasikia kazi hiyo, ufalme huo, mashehe stara wake wako gendani. Haya wewe kwako umeweka nini? Unatamba huko mabao kikambe zi chini. Mimi nina hela tajiri. Wewe tajiri ulikutana nazo tu. Na kwa nini wahi kusema tajiri? Ndio maana nasema wewe ulikutana nazo. Tajiri asemaje? Sisi ndio tunaosema watu wa pembeni. Ndio kazi zetu kujua kweli unacho. Hawa ndo wanacho. Zile gari mbili tu bi. Zile gari mbili tu pale zile Benz. Tukuonyeshe na vingine. Acha uswahili wenu, msiwatishe watu sana Dar es Salaam huko. Joeni huku kwenye ufalme Zanzibar kwa Dr. Hussein Mwinyi uone balaa watu walivyowekeza. Kikaa Dar es Salaam mnatutishatisha kwenye foleni huko. Na maviete yenu haya kubandika namba, acheni uongo. Wasomi mnaniuzi nyinyi. Leo naona nitakutieni adabu leo. Leo kwa shemalizia nilivyoviona Zanzibar huko nitakutieni adabu wasomi. Naona midomo wote mtakaa kimya sasa. Haya igeni sasa. Anza kujenga vile sebleni, weke swimming pool kama hujazimia. Unamaliza kozi ya pili hapo hapo unakufa dripu za maji. Wewe unajua gharama yake bana. Haya sasa igeni kama kwa shemalizia Zanzibar alivyofanya. Nyumba yako weka swimming pool sebleni. Ile unamwita fundi tu kuanza kushimba chimbo mwenyewe unadumbukia unakufa hapo hapo. Una uwezo nao, una hela hiyo. Kijenga kibanda chako nyumba za kusimama miezi 6 kama Isa Tabweti tajiri. We tajiri, mwekezaji, mfanya biashara. Hivi nyumba inajengwa miezi 6.
Ganga Mungu.
Miti shamba imani tu.
ukihitajika.
Utaitwa hakuna sofa. Unaambiwa wakati haujafika, usiwe na haraka, subira tu. Sheikh Malizia ananiambiaje historia yake? Ana miaka 6 anajua kusoma Qur'ani. Hajafundishwa na mtu yoyote wala kusoma chuo chochote. Ni baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa fikiria ana miaka 6 anaijua ibada. Sasa atakosa kuwa na ufalme huu? Haya yote mambo ya Mungu haya, ufalme huu. Mwenyezi Mungu mwenyewe alishasema Sheikh Malizia aende ulimwenguni kwenda kuwasaidia watu dua na kupata baraka, lakini aishi kifalme. Kuna wengine wanatoa dua hivyo wanateseka, lakini Mungu amemwambia wape watu dua wafanikiwe, lakini wewe utaishi kifalme.
Na mlango wa Zanzibar do bwana. Ukiona nje, hebu fungua mlango shehe.
Sheikh anazidi kuonyesha vitu mpaka anachoka sasa.
Huu mlango ni Zanzibar do.
Zanzibar do.
Hebu tukae hapa nje, piteni watu wenyewe kwanza ili Isa apate kuona Zanzibar do yenyewe ilivyochongwa kwa mkono.
Zanzibar do kwa mkono.
Yani mtu anachonga mlango kwa mkono. Piteni kwenye mlango.
Yaani ili balaa shemalizia hii.
Kaa ili uone vizuri. Umeona huu mlango? Hii yote imechorwa kwa mkono.
Hii yote michoro kwa mkono.
Kachukua kitu anachonga, alafu aliochonga mtu mzima sana Mzanzibari.
Mtu mzima Mzanzibari.
Sio mashine wala nini, mkono. Yote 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 kwa mkono.
Huu mkono ustazi huu. Huu ndio mlango wa Zanzibar do.
Lakini ukiangalia ua hili, liko sawa sawa, utafikiri kwamba labda yule mtu ana mashine, kumbe mkono. Ujuzi wa watu, wana ujuzi bwana.
Watu wa Zanzibar.
Kuna watu wa Zanzibar hatari hao wazee.
Wazee waliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Jamani, huu mlango unaitwa Zanzibar do. Zunguka dunia nzima kwenye ufalme wenu, Mikocheni, Mbezi Chini, Masaki, hakuna bilionea anaweza kufanya vitu kama hivi. Kwanza gharama yake. Gharama yake huu mlango, narudia tena, ndio banda lako la chini huko Salasala. Kwa sababu mtu kachonga kwa akili yake, kachonga kwa mkono. Hivi fikiria, uchongaji huu wa mkono alikaa miaka mingapi? Au alikaa wiki ngapi au miezi mingapi?
Si ghali, swatishi milioni 20.
Milioni 20. Naona ustazi anaongea ukweli. Lakini wewe mtu fudenke Mbezi Chini, dola 30,000, dola 40,000 tena huku tuangalie na bichwa lako halina chogo unageuka huku. Dola 30,000 hiyo. Alochonga hivi nimemtoa India, nimemtoa Japani. Acheni maisha ya kufeki. Ustazi hapa. Hajamtisha mtu ufalme wala nini. Milioni 20 ambayo mtu yote hata aliye chini anaweza.
Basi.
Hongera sana ustazi. Hongera sana.
Asante sana.
Lakini wewe mtu fudenke na mazabu yako feki au ungetuongopea.
Na sizioni bizari leo ziko wapi?
Kidini nimeambiwa nivue.
Ah, kweli.
Sasa hivi sitakiwi.
Au umefanya vizuri sana.
Sasa hivi sitakiwi. Hata wewe mwenyewe usingenipenda.
Na mimi nimefurahi sana kwa umefanya hivyo.
Wengi nilikuwa nikipiga picha Sheikh Malizia na ule msalaba wanachukia, wanaonipenda. Wana comment wanaambia Doto, tunakupenda we Muislamu, usivae hiyo kitu.
Kabisa.
Hata Wakristo hawataki kuvaa msalaba kwa sababu ule msalaba kwa imani ya Kikristo ndio Yesu alisulubiwa pale.
Sawa sawa.
Sasa wewe kitu kilichomuua Yesu unakivaa tena unakifanya kipenzi.
Umeona? Basi yani watu tu wanapindisha pindisha sana hii dini. Lakini wa kweli nyewe mmeonekana. Huu ni ukweli.
Sasa huyo mtu Fudenge ndio nani?
Jamani. Anajijua mwenyewe. Mlango Superdome ufalme huu wa Zanzibar. Mtu kachonga kwa mkono, narudia tena jamani. Na Sheikh Malizia peke yake ndo kaweka. Haya, wewe unaweza weka mlango wako wa Mbezi chini, nyumba familia mko watu 6 matumbo 7. Utaweza kuweka mlango huu? Nyumba ina matumbo 7 utaweka mlango wa namna hii? Acheni uongo wa maisha. Mkiwa kwenye foleni mnavimba na mashavu yenu haya kufanya bausa, mnakula askrimu basi mnatuogopesha. Na wewe humo wewe tuheshimiane bwana.
Au sio?
Sheikh Malizia, leo unanipa.
Asante sana.
Twende nizungushe kwenye ufalme wako. Leo umeamua kunipenda kunizungusha.
Leo hapa na sehemu kubwa sana.
Wasomi.
Kwa hiyo makazi ya pili ndio kuna sehemu nzuri zaidi.
Makazi ya pili huko. Jamani, huu ndio ufalme wa Sheikh Malizia.
Labda lounge kidogo.
Hii lonji.
Ya wageni wale hapa hutakiwa waje nyumbani huko. Wao wanaishia zao.
Jamani, ujue tangu nilipokuja zile gari ziko silencer. Yaani kwa heshima yangu Sheikh Malizia akaniambia, Doto, hizi gari kabla hujafika nimeambiwa unatoka kule na boti zimewashwa. Kwanza hata usikii mlio. Na ndio hii nyumba ya kifalme zinatakiwa gari kama hizi. Na unaweza ukaweka gari mpaka ukuta wa rangi inapasuka kwa kelele ukusozi. Hebu sikilizeni jamani. Unaweza hata pale ukaenda ukalala chini pale. Usikii mlio. Na ndio nyumba hizi za kifalme zina. Kwanza angalia shedi. Maana shedi ya Mtufudenge chumbani kwake, lakini hii imewekewa magari kwa Sheikh Malizia. Na hapa bado zingine hazipo. Bado ya mama, bado ya shemeji, bado ya nani. Acheni bwana, ukisikia shemeji unaomba Mungu naye ungekuwa shemeji. Sheikh Malizia, ndipo ufalme.
Hapa lounge yetu tu.
Hii lonji.
Wageni wote wale wanafikia hapa, hawana haja ya kwenda.
Kwema kamanda? Salama bwana. Asante.
Hao ndio makamanda wetu wa JKU, jeshi la kujenga uchumi Zanzibar.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana kwema kamanda.
Kama hivi kesho
Mambo vipi? Heri.
hapa hapa ni lounge tu ya kawaida ambao wenyewe wanapumzika kama kamanda nani, wanaangalia hapo Simba na Yanga, kwa sababu hapa makamanda wangu wengine Yanga wengine
Hii VIP. Wengine Simba.
na Simba.
Jamani, hii lonji ya kwa Sheikh Malizia, hii kwa wale wageni ambao tunaona njoo kae huku tukusubiri, maana kuna wengine mnafutaga maokoto. Kuna wengine kwa Sheikh Malizia, hatuwasemi vibaya, wote tumefuata maokoto. Ndio sehemu yetu ya kukutana. Si unajua huwezi kwenda kule maana utachanganyikiwa sana, vitu vingi vya kifalme.
Tuwezetu bwana.
Yaani shukrani sana.
Hapa hatukai sana.